Yanatakiwa tuendelee.
Halafu
Sasa tutaelekea uelekeo gani? Naam. Vipi, tuelekee
Tambarare.
Hatuna nadhani hata tunaendesha mifugo.
Hapo wanafaa.
Jamani, eneo tumelipata,
Eh, hapa panafaa kabisa.
tunatakiwa tupate eneo tambarare.
Hapa ni tambarare.
Eneo tambarare.
Kuna milima milima.
Hatutakiwi kama bondeni. Kuna mzee mmoja ndo mzee Kololo, nyumba iko hivi bondeni pale ukachungulia. Bondeni. Maana sio tunatakiwa yani tunatakiwa tupate tambarare.
Kama hapa hivi.
Panafaa.
Hapa panafaa.
Sasa
Kule Kiaraka kule ndo tambarare.
kwa mzee mmoja, mzee Mahela hivi kumekaa tambarare hivi. Sasa hapa tuwekeni makazi hapa. Hapa tambarare hapa. Kila mmoja aweke sehemu yake.
Sehemu yake. Sawa.
Tujenge mgongo wa tembo.
Ndio.
Yaani imeinama hivi.
Na kila mtu ya kwake ni baki plani.
Nitaangalia kwa sababu mimi na idea hizo nyumba.
Ndio engineer.
Sawa sawa. Haya, tuanze jamani. Sasa jamani, au unaonaje tuweke mnara? Tuweke mnara.
Tuweke mnara.
Tuweke mnara. Si mnasema kuna Mungu? Tumfuateni.
Tumfuate.
Tuweke mnara.
Tuweke mnara.
Tuweke.
Tuweke.
Kimbia huko huko juu sio?
Tumfuate.
Tumfuate.
Mna idea mnara, mna idea nini?
Tuna.
Mimi najua. Tuwekeni mnara.
Tuweke mnara.
Tuweke mnara. Tuweke mnara. Hamna shida. Hamna shida. Haya, sasa tukachukue vifaa hapa. Tuna vifaa tuweke mnara.
Tazama watu hawa ni taifa moja na wanazungumza lugha moja, na haya wamewaza kuyafanya.
Sasa hapa hii ni foundation.
Ndio engineer.
Sasa tuendelee sasa.
Ndio engineer.
Tuendelee sasa.
Ndio.
We ulisema una idea ujenzi, utakuwa unachukua maelekezo, unachukua maelekezo Unachukua maelekezo kwangu.
Fundi kabisa.
Wewe utakuwa utasimama juu ya mnara hapo.
Sawa.
Hawa watakuwa wanakupa vifaa sasa. Watakuwa wanakupa vifaa. Wewe utachanganya udongo, wewe maji, wewe vifaa kwa ajili ya fundi tu vya kumpa. Injinia, anza kazi sasa.
Niletee hapo hapo nani?
Taratibu taratibu taratibu.
Chimba vizuri, nyosha nani msingi wako hapo.
Wewe fundi, angalia sasa kwa upande huu usipindishe fundi, kwa upande huu.
Nishaweka na mirija kabisa hapo.
Sawa sawa, twende kazi, twende kazi.
Haya, sasa ni muda wa kumwaga zege, tunatakiwa kutengeneza
Wewe maji, wewe maji, wewe maji. Mpe maji, mpe maji injinia. Nimemwambia nyundo, nyundo. Mpe nyundo injinia.
Yes.
Udongo umeisha kwa upande wa kule zege.
Niletee kibarua hapa, niletee.
Haya, twende.
Engineer, mpaka leo nadhani foundation imeshakaa.
Tazama watu hawa
Tuanze kupandisha nani.
Haya, sawa.
wameamua kujenga mnara.
Utanipigia nini huku jamani? Sasa nawachanganyia lugha hapo wasielewane kabisa.
Wa engineer!
Wewe leka mchezo.
Engineer wewe una
Tulia wewe.
Engineer!
Getaga.
Engineer!
Natoka jamani Yesu.
Lembela kashamo. Kaka koga noko.
Engineer, mbona mmepitisha engineer?
Wewe tulia bwana wewe.
Si huyu, huyu.
Yama.
Engineer umepitisha!
Uhaugama.
Umepitisha huko.
Tuli ndeka.
Weka tofali. Weka tofali wewe.
Kale hali, kale hali. Kale hali. Nachoka wanaga.
Ubugamye.
Hebu wewe weka nani huko?
Shomo engineer.
Hebu wewe nimekwambia mzee, mpe nyundo, mpe nyundo.
Ude basi.
Mpe nyundo.
Wachiti bei, wachiti na wachiti tu
Ai.
Ulikuwa wapi si muda wote?
tena wachiti bei
Ulikuwa wapi muda wote? Ulikuwa wapi?
biko tafari yukichichuri biko mukika na waka
Ulikuwa wapi? Ndio nini?
Ole.
shika bana tereke ibre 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 shika
Ole ale kanda Ole. Wewe ndo wala kabisa.
Sasa hapo tunafanya nini sasa? Mimi siwaelewi.
Ongeza makofi na vigelegele jamani.
Baba, baba, viatu vyangu vimeisha baba. Hebu zungumza na huyu mwanaume alete hata pea tano ndani hapa za kwangu za viatu baba. Baba, baba. Baba, angalia mwanaume huyu ni jeuri na ameondoka na chakula chenyewe amekiacha baba. Nitakila tu mwenyewe baba, hamna shida baba. Ila huko anapoenda lile duka likumbuke, asilisahau baba. Ah baba, maombi yako utakuwa umeyapokea baba. Amen baba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, ili igizo linafundisha namna ya kuwathamini wake zetu. Haleluya. Kuwathamini na kuwapenda. Tusijijali sisi wenyewe, kumbuka pia una mke naye pia anatakiwa kupendeza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, sasa tunakwenda igizo la mwisho, zilipendwa. Mwambie jirani yako zilipendwa. Wapi vigelegele?
Sasa hapo jiulize, kati ya baba au mama, mara mwisho kumpa mmeo hili tunda lilikuwa lini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa naomba nianze zoezi langu moja kwanza. Naomba niwainue viongozi wangu wote, viongozi wangu tusimame hapa. Viongozi wangu. Ehe, viongozi wangu. Wakati unaniwekea chombo hapo. Jamani, viongozi wangu jamani, wamependeza hajapendeza? Ah, bwana, usiombe ukakutana nao posta. Wamevaa hivi. Alafu kama pengo wameweka hapa kama Mheshimiwa Celestine pale. Wakakutikisa, umepita barabara ambayo watu hawapiti ndugu yangu. Wakakutikisa. Jambo la kwanza wewe lazima ujue usalama wa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Au kutana nao Dodoma kule. Wamevaa hivi. Yaani hata kama ulikuwa unaitwa babe barabarani, mwenye gari utaliondoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao wamesimama hapa. Naomba niwaite wake zao. Wake zao. Sasa kama wewe ni kama ni Mrs. Maunda pale, unajua mheshimiwa wakili yuko hapa, basi njoo. Kama unajua pale mama Mrs. John Kololo, Mr. Paul hapa. Hapa. Alafu kama unajua pale Mama Eston Mlembe kwa karibu naye pia hapa. Halafu sasa ukishafika hapa tutauliza kwamba wewe sitoboe siri za kambi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bado mmoja hajakamilika. Sasa hapa ndo natambua vimo urefu. Bwana Yesu asifiwe. Amen jamani. Hebu wapigeni basi makofi na vigelegele. Haya. Sasa tunaanza, tuanze huku, tuanze huku. Tuanze huku huku kwanza. Sasa mheshimiwa, tunaomba utuambie. Je, nani hapa epo moja tunda utamnunulia mke wako kwa shilingi ngapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa namna anavyompenda mke wangu, ameniletea uzao wa watoto hawa watatu,
Makofi.
wanne wametangulia. Kwa maana hiyo, kwa kweli, kwa namna na alivyopata tabu kule leba, siwezi kumnunulia apple kwa shilingi 10,000, bali nitamnunulia kwa 50,000.
Makofi na vigelegele. Sasa hebu hapa kidogo, sogea hapa kidogo. Sogeni hapa kidogo. Hapa Haya. Unakaribishwa. Kuna tishu hapo alafu na kuna hepo. Karibu. Lakini hiyo 50,000 inatoka keshi au utatuma baadaye? Jamani, naomba mwanaume mmoja yuko wapi jamani? Mheshimiwa njoo hapa. Note kabisa pale, alafu Unachukua na pale. Jamani, makofi kwa ajili yake jamani. Katika 50,000 anapunguza 10,000. Pale Mr. and Mrs. pale Eston Mlembe. Kwa hakikisha pale unachukua. Haya, karibuni. Moja tu hapo. Kama utamlisha hapo hapo, kama utampa ende nayo sasa ni wewe. Naona linachaguliwa. Makofi na vigelegele jamani. Wow, jamani, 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 jamani. Jamani. Haya, asanteni sana, Mungu akubariki sana. Turudi pale. Haya, tunakuja sasa hapa mzee wetu kiongozi. Tuambie kwa epo hili mama utamnunulia kwa bei gani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema yoyote na mimi nitafanya yoyote kweli ya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki mimi naitaga ni chuma cha reli. Chuma cha reli, nakumbuka kama alivyosema Yesu, mwanamke ameletea uzao watoto wanne. Alafu mtoto wa pili ambaye anaitwa ni Baraka alikuja kibaraka kweli. Sijawahi kuona mwanamke ameenda kuzaa alafu amezaa asubuhi saa 12 kwa Jumapili, alafu saa 10 anatoka leba na mtoto kuja nyumbani, alafu anataka kufanya kazi. Kwa hiyo mimi naitaka chuma cha reli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ameniletea madume sababu alikuwa na ubishi. Sasa ubishi wangu nimwambia usipokuwa mpole utazaa wanaume mpaka mwisho. Kweli akuleta upole sasa. Ila madume haya najivunia kwa sababu juzi anapiga kisa, Mungu yaani mimi hajaniona, naanza kuona wanangu. Tazama mwanangu sasa anaelekea Moroko, anapanda ndege. Mimi sijawahi hata kupanda ndege jamani, Mungu huyu. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, utapanda ndege. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli huyu mama huyu amenifanya, amesema nifanye yoyote, ngoja kweli na nijaribu kufanya yote kulingana na thamani yake. Si analipa jamani. Kuna jamaa walitaka kuniletea mahali. Tumemaliza si mkutano, si pale mkutano kwa mzee Maengo kwanza kwanza pale. Anashuka naenda hivi akutana jamaa, dada samahani dada. Yaani moyo wangu umekudondokea, nataka nije nilete posa wapi nyumbani? Nikamwambia angekuja sawa tungekaa mezani alafu haleluya. Nafanya kila alichotaka, ngoja nijaribu na mimi nafanya yoyote.
Mzee anazima mate kwa mama ya kuhesabia hela. Ya kwanza hiyo, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Mzee, mbona kama anaendelea kuhesabu? Jamani, makofi na vigelegele. Mzee ametoa cash. Au mzee tuna deni bado, tunakudai kwenye sita labda kama 40 40 hivi bado itimie laki. Au unasema? Eti mama anasema tudai 40,000. Tudai? Haya jamani. Haya, karibu mheshimiwa. Mama chagua. Kama anachagua mzee, haya, kama unachagua wewe.
Nalinganisha sasa. Rangi zinafanana fanana.
Makofi jamani na vigelegele. Wow. Jamani. Jamani hiyo kusaulika. Ongeza makofi na vigelegele jamani. Mambo ni mazuri. Haya sasa, mheshimiwa, sema mheshimiwa. Mheshimiwa. Alafu sema wakili. Tumepata na dokta jamani, msisahau. Haya, karibu mheshimiwa, tuambie mama unamnunulia kwa bei gani?
Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu, thamani yako hailingani na Apple. Hata kama ningenunua hii Apple milioni 1 hailingani na thamani yako. Na hata sasa hivi ninapotoa hii buku kwa ajili ya Apple bado hailingani na thamani yako. Kwa hiyo uwe na imani kabisa, pesa haiendani na thamani ya upendo wako kwangu. Nitanunua Apple kama ishara ya upendo kwako kwa 50,000.
Makofi na vigelegele jamani. Haya, karibu, kuna tishu iko hapo.
Kuna nyekundu na kuna ya njano. Unapenda lipi? Nyekundu. Ila kwa watu wanasema ya kijani au na matatizo yako. Umenunuliwa alafu umeweka masharti. Haya, chagua basi unalolitaka. Ulisha au utaenda kula baadaye? Unanilisha mimi? Mimi nimeshiba. Ima, piga picha nzuri eh? Hii ni ya status. Celestine, fanya uoe.
Makofi na vigelegele jamani. Jamani, asante sana. 1, 2, 3, 4, 5. Mheshimiwa Wakili, bado moja umesahau. Mheshimiwa Wakili, umeweka 4. Haya, asante, tunaendelea. Naomba kwa heshima kubwa sasa nimuinue mchungaji wetu, kiongozi mwandamizi pamoja na mama. Karibuni sana hapa mbele.
Sijaona mimi jamani, iwe ndani ya nyumba haviwezi nitenga na Baba. Mimi nampenda Bwana, sitarudi nyuma,
Ongeza makofi na vigelegele. Wa kumbe na si tumo eh? Wa kumbe tupo jamani. Sasa niulize wote Kiruga kipo kwanza. Mke wangu chukua darasa unifundishe kila siku. Maana akianzaga mwake mlimo sijui na nini. Naambia mama, hebu ishia hapo hapo kwanza. Siku hizi akipiga simu tu akiwa anaongea ni mama, "Ai mama, Kiswahili kihusike." Maana unahisi kama unatetwa hivi, ingawa sio tabia yake. Ila sasa jamani, kuna raha pia ukijua Kiruga. Kiruga kimeshinda Kiingereza. Mimi ukiniuliza ninachojua nitakwambia, kikutana na mtu niambie hi, nice to meet you. Sasa nirudishie uone kama nitajua. Eh? I'm good. I'm good. What is your name? Zamani kwa sema this is your name. Haya jamani, wa baba tuchangamke haraka haraka jamani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko nyumbani mwa Bwana, lazima tufurahi. Haleluya. Haleluya. Haya basi, wakati Mtieni moyo basi jamani. Wanaume. Wanaume mnaniangusha. Wanaume. Michael Messi liko wapi?
Basi kwa habari za vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi kati ya elimu na hekima. Danieli alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Basi kwa habari za vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi kati ya elimu na hekima. Danieli alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria wakasimama mbele mfalme, mahojiano yakaendelea. Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria wakasimama mbele mfalme, mahojiano yakaendelea. Kwa kila jambo la hekima na ufahamu walikuwa bora kuliko waganga na wachawi. Kwa kila jambo la hekima na ufahamu walikuwa bora kuliko waganga na wachawi. Mimi ni wa thamani, wewe ni wa thamani, wa thamani kuu, wewe sisi sote ni wa thamani, tu wa thamani. Mimi ni wa thamani, wa thamani, wewe wa thamani, wa thamani kuu, wewe tuliyompokea Yesu sisi ametufanya kuwa wana sisi uzao ukuhani watu wa miliki ya Mungu hakika uzao watu tumefanyika.
Endelea kukazana, tumaini Mungu. Ukisema vibaya, ukinenewa mabaya, endelea kukazana, tumaini Mungu. Umekufa moyo, umekatishwa tamaa, usirudi nyuma, songa mbele kwa Yesu. Umekufa moyo, umekatishwa tamaa, usirudi nyuma, songa mbele kwa Yesu. Hata kama tukipatwa na majaribu, usimwache Mungu. Hata kama maisha ni magumu, usimwache Mungu. Hata kama tukipatwa na magonjwa, usimwache Mungu. Hata kama tukipatwa na majaribu, usimwache Mungu. Hata kama maisha ni magumu, usimwache Mungu. Hata kama tukipatwa na magonjwa, usimwache Mungu. Ili tushinde hayo yote, tusome neno. Ili tushinde hayo yote, tuombe sana. Ili tushinde hayo yote, tusome neno. Ili tushinde hayo yote, tuombe sana. Hata kama tukipatwa na majaribu, usimwache Mungu. Hata kama maisha ni magumu, usimwache Mungu. Hata kama tukipatwa na magonjwa, usimwache Mungu. Hata kama tukipatwa na majaribu, usimwache Mungu. Hata kama maisha ni magumu, usimwache Mungu. Hata kama tukipatwa na magonjwa, usimwache Mungu. Uliwapigania mitume wa zamani, Mungu wetu, tupiganie na sisi, Mungu wetu. Uliwapigania mitume wa zamani, Mungu wetu, tupiganie na sisi, Mungu wetu. Tutie nguvu Wakristo wote, Mungu wetu. Watie nguvu viongozi wa idara zote, Mungu wetu. Watie nguvu wachungaji wote, Mungu wetu. Tutie nguvu waimbaji wote, Mungu wetu. Tutie nguvu Wakristo wote, Mungu wetu. Watie nguvu viongozi wa idara zote, Mungu wetu. Watie nguvu wachungaji wote, Mungu wetu. Tutie nguvu waimbaji wote, Mungu wetu.
Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Jina lako Yesu ni jina lenye uweza. Jina lako Yesu ni jina lenye mamlaka.
Ongeza makofi na vigelegele.